Jua hiyo maombi yamefanyika na magazeti yameweka habari za maombi ya kitaifa. Sasa gazeti la kwanza ambalo limeweka habari ya maombi hayo ya kitaifa ni gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika habari hapa, linasema dua ya kumwombea Rais Samia yatikisa Mkuranga, ni kwa uongozi wake kuendelea kudumisha utulivu, amani, yashirikisha waumini wa Kiislamu, Kikristo, yahudhuriwa na mawaziri, manaibu mawaziri. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 4. Gazeti hilo la Majira. Gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo ya maombi ya dua hiyo ni gazeti la Wamachinga. Wamachinga sauti ya wanyonge, ukurasa wa mbele wameandika, wanasema maelfu wakutana kuombea amani taifa. Mamia ya Waislamu, vigogo wa serikali pia wamuombea dua maalum Rais Dr. Samia wilayani Mkuranga. Ni dua iliyoandaliwa na Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega. Amani, mshikamano wasisitizwa kwa Watanzania. Amani, mshikamano wasisitizwa kwa Watanzania. Mwanahabari gazeti Bora wanasema Mkuranga wafanya dua kumwombea Rais Samia, maelfu wakutana kuombea amani, utulivu na usalama. Na habari picha inaonekana waziri wa ujenzi na mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega kushoto wakiungana na waumini wilaya hiyo kufanya dua maalum ya kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa majukumu yake na kuliombea taifa ili liwe na amani, umoja na mshikamano utakaowezesha maendeleo endelevu. Naam, dua hiyo ya Mheshimiwa Rais, Allahumma amin.
Nafikiri ni jambo la msingi sana Ali Mohamed. Huu utamaduni ni mzuri sana. Tumekuwa na utamaduni kila tunapoelekea mwisho wa mwaka kufanya dua ya kuliombea taifa na kumwombea Mheshimiwa Rais na viongozi wote, lakini hata sisi wenyewe tunapaswa kujiombea dua kwa sababu mitihani ni mingi, na kumbuka miezi 12 kuna mambo mengi sana hapa katikati tunapitia, mitihani ni mingi, lakini ni vyema tukawa na dua ya kuliombea taifa, kuwaombea viongozi wetu, lakini kujiombea sisi wenyewe na familia zetu, ili Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa, husda na hasada, lakini pia taifa letu liwe na amani na utulivu, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanajiri, lakini bila ya kumtanguliza Mungu mbele hakuna chochote ambacho tutaweza kufanikiwa. Kwa mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Ulega kwa kuweza kulitambua hili na kuona umuhimu wa kufanya dua kwa kuliombea taifa na rais wetu pamoja na viongozi wote na watu wote. Ni vyema tukawa na utaratibu wa mwisho wa mwaka tukakutana kwa pamoja tukafanya dua kuliombea taifa letu, viongozi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi na apunguzie adhabu za kaburi, kwa sababu hatuwezi kujua wanayokutana nayo huko. Kwa hiyo Ali Mohamed, dua ni jambo la msingi sana.
Sawa, tusikie baadhi ya yale ambayo amezungumza jana Mheshimiwa Waziri. Anakuambia tutafanya kazi usiku na mchana kulinda amani yetu. Sikia maneno hayo. Ujumbe mkuu ulikuwa ni amani, ambapo Watanzania tumesisitizwa kuitunza ili kuunga mkono jitihada za Rais Dr. Samia ambaye kwa nyakati tofauti amekuwa akisisitiza, jamani, tutunze amani yetu. Amani yetu ni kila kitu. Sawa. Twende kwenye habari nyingine hapa Uncle BK, tukiachana na hiyo habari kuu maalum ambayo tumepita nayo hapo. Habari nyingine bwana ambayo naiona kwenye magazeti, na hii nataka utie neno, ipo kwenye gazeti la leo la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa hapa.
Ndio
Mwananchi ukurasa wa mbele wameweka habari, wanasema siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa. Baadhi ya waumini, afu kuna habari picha sasa pale wanaonekana baadhi ya waumini wa Mtume Boniface Mwamposa wakiwa na kwa hiyo picha, habari picha inaonekana wamelala hapa.
watu wako chini wamelala, au wamelala wanaomba dua.
Watoto naona hapa, wamama wamelala hapa. Lakini habari picha sema baadhi ya waumini wa Mtume Boniface Mwamposa wakiwa wamelala kwenye nyumba zilizopo jirani na kanisa hilo ili waweze kuwahi foleni kuingia kanisani hapo. Picha hii imepigwa na mpiga picha maalum. Watu wanawahi, watu wanauwai upako mapema kabisa, watu wanauwai.
Ndio.
Nataka kuweka maneno.
Ali Mohamed, katika vitu
Naam. Hebu weka maneno hapo Mtume BK.
ambavyo vinatakiwa viheshimiwe sana ni imani.
Aposto, weka maneno. Ndiyo.
Unajua imani ni kitu cha kipekee sana, na ndio maana tunaambiwa tucheze na vitu vyote, lakini tusichezee imani ya mtu, tusikashifu dini za watu.
Kabisa.
Kwa sababu hii ni imani. Sasa utaona namna gani?
Sasa hii siri iko nyuma, unaambiwa kwenye gazeti la leo la Mwananchi utaikuta hii siri.
Sasa unaweza ukajiuliza kuna siri gani? Kwa nini watu wahame kwao uende wakalale nje wawai?
Ili wawahi kupata nafasi ya kuingia kanisani.
Kuna nini huko? Kuna kitu gani ambacho kinafanyika? Kuna kitu gani ambacho anachokipata cha ziada? Mtu anaona kwamba mimi nitoke kwangu nikalale karibu na kanisa ama nyumba ya mchungaji, ili akitoka mimi ni wa kwanza kuonana naye, ama katika kanisa ni mtu wa kwanza katika ibada na kuweza kupata upako. Kwa hiyo tuheshimu imani, tuheshimu dini, maana yake tukiheshimu hivi vitu naamini hatutokoseana wala hatutodharau.
Lakini wewe umeona hawa watu walivyolala hapa Mchongoma.
Nimeona
Umeona walivyolala Mchongome.
nikaa najiuliza,
Aye, mwambie wewe watu hawa watoto umeona kabisa wamelala hapa, wamama na watoto wao wamelala Mchongome.
nimeona
Ni sawa?
Al Mohamed, usingizi unapokuja hauna staili ya kulala. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sawa, inawezekana ikawa sio sawa. Wamelala kwa design gani inategemea na huo usingizi umekuta katika nyakati gani.
Sawa, msikilizaji, najua leo una lako la kutuambia hapa. Hebu tuambie na wewe unavyosema. Una nini la kusema eh? Maana maisha haya ndio kwa tunaenda kwenye imani. Lakini hapa unaona kabisa haya kama ni mateso. Watu wamelala kama vile nani Mchongome. Sawa, tunarudi na habari nyingine. Ila ndio umesema mambo ya imani, si ndio?
Yes.
Basi jamani tuheshimu imani. Ila msikilizaji najua kama una kusema na wewe tuandikie hapa 0755 096159. Tujifunze kutoka kwako na wewe vile vile. Kuangalia habari nyingine ambayo nimeona kwenye magazeti ya leo, ni habari kuhusiana na masuala haya ya sijui kupotea ama nini. Gazeti la Mwananchi wameandika, wanasema utata kutoweka bwana harusi amfanya biashara da. Habari inaendelea ukurasa wa 17. Lakini habari hii tena nimeona kwenye gazeti la Majira ambako nasema polisi da yaanza kumtafuta mfanyabiashara aliyetoweka. Ni jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeanza kumtafuta mfanyabiashara Dazile Ulomi aliyetoweka katika mazingira yenye utata Desemba 11, 2024 akiwa kazini kwake Sinza Kijiweni. Habari hii vile vile asema polisi yasema aliyepotea anadaiwa mamilioni. Huyo biashara.
Sasa amepotea, ametekwa.
Taarifa wekea watu wanazungumzana kwao, polisi wametoa taarifa kamili.
Sasa zipi ni sahihi? Ametekwa, amepotea?
Amepotea.
Polisi mbona tuvuruga?
Polisi wamesema aliyepotea adaiwa mamilioni.
Yaani anayepotea anatoaje taarifa? Alafu anapotea anajipoteza.
Kwamba
Yaani kwamba anatoa taarifa afu anajipoteza, anajiteka au?
kapotea adaiwa mamilioni.
Si alitoa taarifa before, lakini kabla ya kupotea
Kwamba
kwamba kuna watu wanamfuatilia
hebu sasa tuambie,
na kama kuna watu ambao wanamfuatilia, ametoa taarifa kwa jeshi la polisi kwamba ana wasiwasi wa kutekwa.
Ndio.
Mnasemaje kwamba huyu mtu amepotea na anadaiwa mamilioni? Kwa nini msianze kufuatilia hapa wakati anatoa taarifa?
Kwa hiyo taarifa hii ya polisi wewe hujaielewa.
Mimi bado napata wakati mgumu Ali Mohamed katika matukio ya kupotea kwa watu, alafu hatupati majibu sahihi kutoka kwa jeshi la polisi.
Gagaziko.
Kiukweli kabisa jeshi la polisi bado linatutanganya kama wananchi. Tunahitaji kupata majibu yaliyo sahihi kwa watu ambao wanapotea. Wanapotea katika mazingira gani? Na wanapotekwa watekaji ni kina nani? Kwa nini hakuna majibu ya direct ya moja kwa moja ya haya matukio? Ina maana haya matukio ni kwamba hayawaathiri, hayachafui taswira ya jeshi la polisi, taifa halijisikii vibaya. Kila siku utakuwa unasikiza hizi taarifa za watu wamepotea, watu wametekwa, watu wametekwa na watu wasiojulikana, lakini jeshi la polisi halioni kama linapakwa matope, taifa halioni kama linajichafulia ile sifa sasa ya amani na utulivu. Nafikiri ifikie wakati tumuombe amiri jeshi mkuu ambaye ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atoe tamko kuhusiana na watu wanaopotea na watu wanaotekwa na watu wasiojulikana. Nini hatima ya taifa letu? Lakini kwa jeshi la polisi bado hatupati majibu yaliyo sahihi.
Na unahitaji majibu sahihi. Ndio Uncle Biki, kama ninakuelewa.
Ndio tunahitaji, sio nahitaji mimi, hili ni hitaji la wote, kwa sababu unaweza ukaliona ni jambo rahisi sana kwa sababu huna ndugu yako ambaye amekutwa na hiyo changamoto, lakini likikukuta kwa ndugu yako utaona umuhimu wa kupata taarifa zilizo sahihi.
Unataka majibu sahihi. Hii.
Lakini unajiuliza, mbona kuna matukio mengine yakitokea ni ndani ya nusu saa, masaa mawili amepatiwa majibu?
Na viongozi ni hawa hawa ambao tulikuwa nao, wanatoa matamko, hao watu watafutwa haraka iwezekanavyo na wanapatikana. Kwa nini masuala ya utekaji, mtu amepotea, hayapatiwi majibu yaliyo sahihi? Kuna nini? Nani yuko nyuma ya hawa watu?
Unahoji.
Ni vitu ambavyo vinafikirisha, unajua. Yaani Al Mohamed, wewe leo ukipotea hapo, utaambiwa tunataka ndani ya masaa 4 huyu mtu apatikane, na kiongozi anatoa tamko na hilo zoezi linafanikiwa. Kwa nini inapokuja jambo la mtu amepotea ama mtu ametekwa, ajulikani alipo na watu wasiojulikana, hawa watu hawapatikani? Kuna nini? Ni biashara ya nani? Na kwa maslahi gani?
Sasa mimi nataka nikutoe hapo habari, tunabaki hapo na habari za kipolisi hizo na kupeleka gazeti la leo hapa la ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Uhuru kweli daima, wameweka habari wanasema polisi mgambo wa sakwa kwa tuhuma za mauaji. Hao wamemuua mtuhumiwa. Jeshi la polisi mkoa wa Iringa linamsaka askari mwenye namba hiyo hiyo Sergeant Rogers wa kituo kidogo cha sasa. Sababu unaambiwa kwa nini wanasakwa hawa, sikia taarifa yao afu taweka uje uweke maneno.
Taarifa.
ACP Alan Bukumbi, umemsikia hapo akizungumza kuhusiana na taarifa hiyo.
Nimemsikia
Haya, mtuhumiwa, polisi na mgambo wameenda kumkamata mtuhumiwa huyo alowatuma kwamba aloenda kushtaki kwamba ameibiwa simu yake, hata kesi haijapeleka kituo cha polisi. Kwa hiyo ni kwamba labda aliwafuata kama vile kidesign ile kwamba jamani, yule pale ameenda nini, twendeni.
kishikaji
Wakaenda, hayo ndio aliyokuta. Au unategemea mtuhumiwa polisi mikono salama, lakini angalia mtuhumiwa amegea kande baada ya kipigo alichopokea mtuhumiwa huyu kutoka kwa hao maaskari wawili. Na weka maneno.
Ali Mohamed, hapa ndo jeshi la polisi linapotuvuruga kabisa. Yaani hapa ndo tunapovurugwa Ali Mohamed, sababu sisi tunaamini jeshi la polisi ni sehemu ya mikono salama. Sasa leo yeye ambaye mlinzi wa raia na mali zake anaenda kufanya vitu vya ajabu kwa huyo raia na mali zake ambaye anatakiwa amlinde.
Wanafanya kazi kwa weledi, kwa kuzingatia PGO.
Polisi hajaambiwa kumpiga mtu. Polisi kazi yake ama mgambo kazi yake ni kumchukua mtuhumiwa, kumwasilisha katika kituo cha polisi ambapo ni sehemu salama, upelelezi uanze, akitiwa hatiani kesi iendelee. Leo inakuwaje polisi ashirikiane na mgambo wampige mtu mpaka ifikie hatua anapoteza uhai, alafu jeshi la polisi bado halijawa na majibu sahihi, halijui hawa watu wako wapi? Anatokaje askari kwenda kumkamata mtu pasipo na taarifa? Anajipangia kazi yeye mwenyewe. Manake inavyoonekana kuna delay hapa, kwamba manake inawezekana hiyo sehemu ambayo iko yeye hakuna hata msimamizi wa kituo. Maana mtu anaweza kuamua tu. Na tumesikia matukio kadhaa mara kadhaa wakihusishwa jeshi la polisi, wakiwakamata watuhumiwa, pengine wakiwadhulumu. Sasa unajiuliza jeshi la polisi hivi hivi vitu hawavioni? Hawaoni kama baadhi ya watu wanachafua taswira ya jeshi la polisi?
Hebu tuwaulize wanajamii. Maana mimi nahitaji tupate na comment vile vile kutoka kwao. Tunaamini ukiwa umeshikwa na polisi huko mikono salama. Lakini angalia mwenzetu huyo amegea kande kwa sababu tu ya kipondo ambacho alikipokea. Wewe maoni yako ni yapi? Weka comment hapo. Lakini vile vile tuletee ujumbe mfupi hapa, namba ni 0755 096159. Au uende pale hapa kwenye channel yetu hii ya YouTube vile vile unaweka comment yako hapo tujifunze. Neno na neno ndio akili, tunaamini siku zote. Wewe neno lako ni lipi? Weka neno lako hapa tujifunze. Tunaamini polisi wanazingatia weledi, lakini vile vile je, PGO inasemaje mnavyoenda kumkamata mtuhumiwa? Police General Order, unaijua PGO?
Yaani vitu ambavyo vinaumiza.
We PGO unaijua?
Si ndio hiyo warrant ya kwenda
Unasema ulipitia chuo cha mafunzo ya polisi Moshi wewe.
Moshi kufanyaje?
Unasema ulipita.